La ujinga ni kuuliza. Dawa ya ujinga ni kuuliza. Mtume ameweka ujinga katika maradhi. Ujinga ni maradhi na dawa yake ni as-sualu. Hadithi ambayo ameiandika mmoja katika ulama ul hadith waliofanya kazi kubwa ya kutukusanyia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Daud Sulaiman ibn al-Ash'ath As-Sijistani, ameweka kwenye sunani yake hadithi ya 336 nambari ya hadithi. Kwa raha tu nisome kama alivyoandika akisema, hadathana Musa ibn Abdurrahman al-Antaki. Nimepewa nyingi zote hizi sijui za nini. Hadathana Musa ibn Abdurrahman al-Antaki hadathana Muhammad ibn Salama عن الزبير بن خريق عن عطاء وعطاء بن أبي رباح الحبشي أبو محمد المكي عن جابر وجابر بن عبد الله الأنصاري صحابي الجليل رضي الله عنهما قال: خرجنا في سفر فأصاب رجلا منا حجر فشجه في رأسه ثم احتلم فسأل أصحابه فقال:
يا الله.
هل تجدون لي رخصة في تيمم؟ فقالوا: ما نجد لك رخصة وأنت تقدر على الماء. Ni hadithi nilikuwa nasoma ya 336 katika Sunan Abi Daud. Ameeleza Abdullah ibn Jabir ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, analielezea tukio ambalo yeye alikuweko kwenye tukio hilo, lakini mimi nataka kuzungumza fa innama shifaul ayyi as-su'al. Anasema kharajna fi safarin, tulitoka sisi katika safari moja katika safari, fa asaba rajula minna hajarun, mtu mmoja katika sisi likampata jiwe, akapigwa na jiwe, fashajahu fi rasihi, lile jiwe likampasua vibaya kichwani. Moja katika maswahaba wa Mtume Muhammad, moja katika ghazwat. Jiwe lilipompasua ngeu mbaya kabisa, jamaa akalala na ngeu yake. Thumma ihtalama, ule usiku yule sahaba akajiota. Yule jamaa aliyeumizwa na jiwe ndiye aliyejiota usiku. Fasala ashabahu, akawauliza jamaa zake, wanafunzi wenzake wa Mtume ambao alikuwa nao kwenye usiku ule, akawaambia hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, jamaa zangu mimi nimeumia vibaya, na kwa maumivu haya naona nikitumia maji naweza kupata athari na nikakata moto kabisa. Sasa katika elimu mlioshiriki katika madrasa ya Mtume, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, je, kwenye masala na elimu yenu maweza kupata ruhusa ya mimi kutayamam nisioge? Tuko pamoja jamaa zangu? Naungana na mwalimu hapa kwenye ile fasalu ala dhikri na kumueleza mwalimu na kueleza nafasi ya mwalimu. Jamaa anawauliza wenzake, kama jambo hujui uliza. Tumeelewana jamaa zangu? Huyu sahaba ameumia kwanza, amepigwa na jiwe ameumia.
Sasa amejiota, manake ana uwajibu wa kuoga. Kutokana na yale maumivu, anaona akigusa maji ni hatari, na elimu yake ni ndogo, sio pana. Anaona aulize wenzake, ashirikishe. Anawaambia, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammumi, nyinyi katika elimu yenu kuna ruhusa mnaiona mimi naweza kutayamam? Faqalu, wale jamaa wale maswahaba, Jabir bin Abdullah yuko kwenye kikosi hicho, wakamwambia ma najidu laka rukhsatan wa anta taqdiru ala alma, sisi haituioni ruhusa ya tayammum na wakati wewe una uwezekano wa kupata maji, manake maji yapo, huwezi kutayamam na maji yapo. Elimu ya wale jamaa ilikuwa imeishia kwamba kama kuna maji huwezi kutayamam, ilikuwa imeishia hapo. Kama maji yapo vyovyote huwezi kutayamam. Ndio fatwa waliompa wale jamaa, wanamwambia ma najidu laka rukhsatan fi tayammumin wa anta taqdiru ala alma. Akapewa fatwa hiyo jamaa, faghtasala famata, jamaa akalazimika kuoga, akakata moto, akafa jamaa. Jabir bin Abdullah al-Ansari anasimulia tukio hili, anasema falamma qadimna ala nabii sallallahu alaihi wasallam ukhbira bidhalika, tuliporudi sasa Madina, tulipofika kwa Mtume Muhammad ambaye ndio mwalimu wa umma sasa, ukhbira bidhalik, akapewa habari ya tukio lile la jamaa aliyeumizwa vibaya kule na jiwe akapasuka, na namna alivyojiota na namna alivyotafuta fatwa ya tayammum. Jamaa wakamwambia huwezi kutayammum na maji hapo. Mtume akapewa taarifa hii na jamaa amekufa. Faqal, Mtume akamwambia akasema, kataluhu katalahumullah, wamemuua, yani wamemsababishia kifo. Kataluhu katalahumullah, wamemuua, Mungu awadhalilishe. Maana katalahumullah ina tafsiri nyingi. Kuna sehemu zingine inatafsiriwa Mungu awalaani, kuna sehemu nyingine Mungu awadhalilishe. Na Mtume alitumia lugha hii zajran wa tahdid, kukemea kutoa fatwa ya masala ambayo hauna elimu nayo. Nadhani tumeelewana vizuri sasa kwamba wale jamaa walitoa fatwa, lakini ile fatwa haikuwa sahihi kutokana na elimu yao ilikuwa chache. Wao wakampa fatwa ya kumlazimisha aoge. Sasa ameoga, amekata moto jamaa. Sallallahu ala rasulillah. Taarifa inamfikia mwalimu, anawaambia kataluhu katalahumullah, jamaa wamemuua. Nilikuwa nasubiri mtunze bwana. Natunzaji wasomaji wa Qur'ani tu. Asante, asante. Shukrani. Hii hadithi nimeileta ina masomo mengi. Moja wapo, kama hauna elimu na jambo lolote, kwanza uliza. Lakini kisha katika masala ambayo unaulizwa, kama hauna upana wa kutosha wa elimu hiyo, usitoe fatwa. Maana sisi ulimwengu wa sasa wengi wamekuwa ni mashehe, kazi ni kutoa fatwa tu. Ni migahawani, ni kwenye kahawa, ni wapi, mamufti ndio wamekuwa wengi. Niliwahi kukuta kabla sijamalizia, kwenye kahawa moja kule kwetu, jamaa wanaulizana ni nani nabii wa kwanza alitahiriwa. Kulikuwa na watu wanakataa kwamba kutahiriwa hili jambo halipo wala hakuna nabii. Sasa nimefika mwalimu pale swala linaendelea, mimi nikasema Ibrahim, nikajibiwa pale pale, nikamwambia huyo sasa alikuwa na ugonjwa la wala. Nikasema kwenye kahawa siwezi kutoa fatwa tena, manake wana majibu yao. Yule alitahiriwa kwa sababu alikuwa na lawa lawa. Kwa hiyo Mtume akawakemea wale jamaa waliotoa fatwa na elimu yao haikuwa pana, akawaambia wamemuua, yani wametoa fatwa ambayo imesababisha kufa yule jamaa. Ndio Mtume akasema fa inna ma shifaul ayyi as-su'alu, dawa ya ujinga ni kuuliza. Mtume akaonyesha ujinga ni maradhi. Katika maradhi mabaya ni ujinga.
Na hili ndio gonjwa ambalo linatusumbua sana mitaani, ujinga. Na Mtume akaeleza dawa yake ni as-sualu. Katika maradhi yanayotutesa sana mwalimu ni ujahili, kuto kujua na kutoa fatwa ya masala ambayo hauna elimu nayo. Mtume akasema fa inna ma shifaul ayyi as-sualu. Na hapa tumemkalia mwalimu aliyefanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii. Fa inna ma shifaul ayyi as-sualu, ponyo, tiba ya ujinga ni suali. Jamaa zangu mnanisikiliza? Achaneni na hicho kilichopiga huko, sijui ni kitu gani. Kisha akawaambia alla saalu idha lam ya'lamu. Alianza hivi, alla saalu idha lam ya'lamu, kwa nini wasiulize pale ambapo hawajui? Jamaa zangu, kama mambo hatujui ni kuuliza. Ndio Mtume anatuambia hivi, ndio akasemaje? Fa inna shifau al-ayyi as-su'alu. Kisha akasema inna kana, akatoa sasa darasa, inna kana yakifihi ayatayammama wa ya'siba au ya'sira ala jurhihi au ya'sira fi jurhihi khirqatan thumma yamsaha alayhi thumma yaghsila saira jasadihi. Tusoma kwenye fiqh hivyo. Ndio Mtume akasema ilikuwa inamtosha jamaa atayamamu kwa jeraha lile, sio maji yakiwepo lazima uoge, yapo mazingira. Ilikuwa inamtosha atayamam, kisha afunge bendeji ni kitambaa, kisha afute tu juu ya ile jabira, wasoma kwenye vitabu vya fiqh, kisha aoshe saira aljasad, ndio aoshe zile sehemu ambazo ni nzima. Darasa yangu ilikuwa wapi? Darasa yangu ilikuwa naungana na mwalimu aliyotoka hapa, fa inna ma shifa'ul ayyi as-su'alu, dawa ya ujinga ni kuuliza.